Rais wetu alisema mzuri. Kuna kitu moja alisema ya maana na tunamshukuru sana, tunamshukuru rais. Alisema mtu yote anataka kwenda Mount Kenya apitie mlango ya mbele. Mlango ya mbele kwa mambo ya siasa ni raia, na wewe unakuja kwa raia. Hapa Kilgoris mnataka William Ruto apitie kwa raia ama kwa brokers? Akuja kwenu direct ama mnataka apitie kando? Kwa hivyo wewe naibu wa rais, kuja kule. 90% tayari wako na wewe, imebaki 10%. Hiyo 10% Raila apite kwa Uhuru, Kalonzo apite kwa Murathe, mtu naitwa Mudavadi apite kwa Kamanda, wewe upite kwa sisi. Hiyo 10% tutagawanya hiyo watu 10, lakini ile 90 hiyo umechukua wewe mwenyewe direct. Sisi wabunge 41 tulimwandikia rais barua, tukamtumia, tukamwambia Rais Uhuru Kenyatta, rafiki wetu, tulikuchagua, tunakupenda. Ukitaka tukosane na wewe, na hatutaki tukosane, tungetaka ustaafu tukiwa marafiki, usituletee mambo ya Raila Odinga hapa katika Mount Kenya region. Hiyo tulimwandikia barua. Tulifanya mzuri ama hatukufanya mzuri? Kwa sababu hii ni mwaka ya kuambiana nini? Ukweli. Mambo ya Raila sisi hatutaki kusikia. Amekuja nyumba yetu ameharibu. Huyu deputy president ndiye alikuwa anafanya kazi. Sasa nasikia akiambiwa asitangaze mambo ya barabara. Barabara inajengwa na serikali ya Jubilee na yeye tulimchagua pamoja na Rais Uhuru Kenyatta. Wewe deputy president, naendelea kuzindua miradi ya maendeleo kwa sababu you are part and parcel of the Jubilee government and you are not appointed by anybody, you are elected.